Kama ni kwa Yesu, baki pale kwa Yesu.
Naam.
Kama unaenda nyayo za Yesu, baki kwa Yesu.
Naam.
Kama unaenda nyayo za Muhammad, baki kwa Muhammad.
Ngoja kidogo mzee, rafiki yangu. Jambo la kwanza, hiyo mipaka unajaribu kuweka kwamba wewe kama ni wa Muhammadi baki kwa Muhammadi, na kama wewe ni wa Yesu baki kwa Yesu. Hiyo ni mipaka ambayo unaweka wewe, Lakini kwa Mungu Muhammadi na Yesu walikuwa ni mandugu na wote walikuwa dini yao ni moja.
Sijaweka mipaka.
Wewe ndio umekimbia dini yao.
Hapana, sijakimbia dini yao. Hapa tumeelewana ya kwamba Muhammad kama mtume wa Yesu,
Kama hujakimbia imani yao Muhammad na Yesu, naomba utusaidie katika vitabu vya Mungu utuonyeshe ni wapi Yesu alikuwa ni Mkristo, ili sisi tuone kweli Yesu ni Mkristo na Muhammad ni Muislamu. Ututolee ushahidi kwamba Yesu ni Mkristo.
Tulipoanza huu mada nilikwambia kwamba sijakataa Yesu aliingia sinagogi.
Si kuingia. Nasema hivi, ili tuonekane kwamba wewe ubakie na Yesu wako na mimi nibakie na Muhammad wangu. Naomba utoe uthibitisho katika Biblia kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo.
Haijaandikwa mahali ya kwamba Yesu alikuwa Mkristo.
Tulia kidogo. Kama haijaandikwa katika Biblia kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo, wewe kama Wamalwa kuwa Mkristo ulitoa wapi?
Kwa Mkristo, wacha nikulete embe, ndipo unielewe vizuri ya kwamba wewe Muislamu unajua Yesu kwa kimwili alipozaliwa kwa Mariam, bali yule aliyemwamini anamjua roho. Ukielewa mambo ya kiroho ndipo utaelewa.
Twende polepole. Wewe unamjua Yesu kiroho. Sasa huyu Yesu wa kiroho alikuwa dini gani?
Huko kwa kiroho. Ametajaza chini
Huyu wa kimwili tuachie sisi. Huyo yako wa kiroho alikuwa dini gani?
Haijataja ya kwamba alikuwa dini gani.
Kama Yesu hajatajwa alikuwa dini gani? Wewe kama Mkristo, Ukristo wako umeujenga kuutoa wapi?
Kupitia kwa Roho ambaye ni msaidizi Yesu aliyekuachia.
Kwa hivyo wewe uko na Roho aliyekuongoza akuonyesha kwamba unafaa kuwa dini gani?
Ni Mkristo.
Haya, mpe huyo.
Karibu sana.
Hosea 9:7.
Hosea.
Ndugu yetu asema Yesu haijaandikwa Yesu alikuwa ni Mkristo. Wala mahali wote huwa Mkristo, lakini yeye ameongozwa na Roho, yuko na Roho. Hiyo Roho inamwambia uwe Mkristo. Sasa wewe sikiza maandiko yako hapo.
Hosea 9:7 Inasema Hosea 9:7 nimeiona.
Na inasemaje?
Kitabu ni cha Hosea, Mika, Sefania, Hosea inasema 9
7.
Hosea 9:7 inasema hivi. Inasema 9:7. Siku za kupatilizwa zimekuja.
Asante.
Siku za kujilipa zimefika.
Siku za
Siku za kulipa zimefika.
Twende.
Israeli atayajua hayo.
Twende.
Huyo nabii ni mpumbavu.
Maliza.
Huyo mtu mwenye roho,
Huyo mtu mwenye nini?
Mwenye roho,
Huyo mtu mwenye nini?
Mwenye roho Kama Wamalwa Ana wazimu.
Kama nani? Ana nini? Mpe. Maandiko yanasema mtu mwenye roho ana nini?
Umetaja Wamalwa pale kweli?
Arudi. Ngoja kidogo.
Angalia.
Ngoja kidogo. Haijangoja kidogo.
Mwalimu, nasema kitu kimoja.
Haijapata
Wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua ile neno yenye unachezea ni moja kuotea mbali sana.
Ngoja Nasema hivi.
Kulingana na Biblia. Usiongeze neno moja wala upunguze.
Biblia inasema hivi. Hiyo Biblia yako. Hebu soma, arudie tena.
Arudia.
Anasema Biblia.
Cameraman, sogea huko.
Biblia.
Ila alafu tulie sehemu moja, kuna tembea tembea.
Biblia.
Inasema Una siri.
Twende.
Nirudie tena.
Naam.
Siku za kupaa za kupatilizwa zimekuja.
Usiongeze wa maana, soma vile imeandikwa.
Siku za kupatilizwa zimekuja.
Asante.
Siku za kulipa zimefika.
Aha.
Israeli atayajua hayo.
Aha.
Na huyo nabii ni mpumbavu.
Maliza.
Huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ana nini? Mpe maiki. Biblia inasema huyo mtu mwenye roho ana nini?
Ana wazimu.
Na wewe umetuambia uko na nini?
Niko na roho.
Kwa hivyo wewe una
Si wazimu. Wacha nikuulize swali.
basi roho.
Wacha nikuulize swali.
Uliza.
Wewe kuna roho ngapi?
Eh?
Kuna roho ngapi?
Nini?
Kuna roho ngapi?
Kuna roho ngapi? Mpe maiki.
Karibu sana.
Roho saba.
Ataelewa tu.
Anauza kuna roho ngapi?
Roho ziko nyingi.
Roho ziko nyingi. Ya kwanza ni hii 4:24, kitabu cha Mathayo.
4:24 kitabu cha Mathayo.
Ama kwanza nipigie kwanza Qur'ani sura ya 7 aya 188, alafu turudi huko.
7:188 inasema,
Hiyo roho yako Wamalwa maybe imekukoroga. Hiyo roho uiondoe, si nzuri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Yaweza kuwa ni jini matata ama jini Maimuna ama jini Mahaba, anakudanganya kwamba ni ya Mungu, kumbe anakupeleka mahali pabaya.
Bismillahir rahmanir rahim.
Itabidi hapa tufungulie rukia kidogo tukuangalie. Usipandishe lakini.
Azinguliwe kidogo.
Twende mwalimu wangu.
7:100
188.
inasema, sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara.
Na sema 7
188.
hamkupewa elimu ya roho
Ila kidogo.
ila kidogo tu.
Tukavuta kidogo kidogo, bila shaka kidogo kidogo. Unakuuliza juu ya saa hiyo ya kiyama. 7:82.
Twende.
Nasema na wale waliokadhibisha aya zetu.
Aha.
7:182. Na wale waliokadhibisha aya zetu tutawavuta kidogo kidogo waingie mikononi mwetu.
Na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo iliyohusika na Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa elimu ya roho ila kidogo tu. Piga 4:24 Mathayo.
4:24 Mathayo.
Elimu ya roho iko kwa Mwenyezi Mungu peke yake, lakini nyinyi Wakristo mnajiekelea kwamba mko na roho na hakuna chochote.
Mungu, Yesu anasema Mungu ni roho, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Aha. Mungu Aha. Now kwanza Biblia inasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu huyo Mwenyezi Mungu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Mpe mic. Hiyo nakubali?
Hiyo nakubali, sipingi.
Unakubali 100 kwa 100?
100 kwa 100.
Tena Yesu asema, wapenzi, msiamini kila roho, mbali sijaribuni hizo roho kana kwamba imetokana na
Haya, umekuja pale sasa. Umekuja penyewe, wacha tufanye clips kidogo tu.
Haya.
Haya, nifungulie Qur'ani pale.
Qur'ani? Kwa maana wasoma Qur'ani.
Qur'ani 16.
Allah.
No, 81. Tufanye hapa hapa.
81.
Haya.
Haya.
Pale.
Alete maiki.
Mpe maiki asome. 81 Sura Abasa.
Suratu Abasa.
Allah.
80 Ni Suratu Abasa 81 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
1.
Alikunja mtume paji na akageuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
Naam.
Na nini kilichokujulisha ya kuwa huyo tosha? Anasema tosha.
Haya, nipigie Yohana 9:1.
Yohana 9:1 nimpigie. Yohana 9:1 nipige tu. Haya, nishaipiga Yohana 9:1 pale. Nikupigie, nikusomee, hawa nikusomee. 9:1 Yohana.
Haya.
Inasema hivi: hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Naam.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au ni wazazi wake, hata azaliwe kipofu jamani? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi Wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Teremka 6.
6. Anasema teremke 6. Haya, nienda 6. Alipokwisha kusema hayo,
Kamera wako.
sogea kidogo hivi kwa sababu ya simu. Alipokwisha kusema hayo, alipokwisha kusema hayo, zinakwisha, betri ndo zinaenda kufa hivyo. Inna lillahi. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Niendelee. Akamwambia, nenda ukanawe katika birika ya Siloam, maana yake aliyetumwa. Hapo pa kutosha. Alafu shika hivi kidogo, ubani hii switch ibane hivi kwa sababu iko loose.
Haya.
Mhm.
Nataka tufanye kitu hapo.
Naam.
Hao watu wawili watumwa ni wawili, si ndio?
Naam. Mhm.
Mmoja ni mtumwa amekaa hapa, si ndio?
Naam.
Wa pili labda ni mtumwa, si ndio? Ako hapa, si ndio?
Aha.
Hapa ni kipofu.
Aha.
Huyu mtume wa kwanza anapita.
Mm. Mhm.
Sawa sawa?
Mm. Mm.
Anapita.
Naam.
Wale kipofu anamwita, mtumwa ama mwalimu.
Mm. Naam. Akakunja uso.
Anakunja uso na akageuka kufanya nini?
Naam. Aha.
Kupita.
Naam.
Yule wa pili ambaye ni Yesu anapita, anamwambia mwalimu.
Ambaye ni Yesu. Naam. Aha. Naam. Hey.
Mwalimu anasonga pale, anamuuliza nikufanyaje?
Eh.
Nataka nipate kuona.
Naam.
Akafanya nini?
Mm.
Akatema mate kwa upanga, akafanya nini?
Naam. Akatengeneza, akampaka, akamfungua macho.
Akatengeneza, akamweka wapi? Akafungua macho, akamwambia enda wapi?
Aha.
Enda na, si ndio?
Ndio.
Aliponaza aliona kukamilisha ile utumwa.
Ndio. Ah.
Je, kati ya watu wawili ni nani wa kufuatwa?
Haya, mpe maiki sasa.
Karibu sana.
Nafikiri mmemwelewa mwana vizuri.
Anashangaa miujiza ya Yesu.
Isipokuwa si miujiza, isipokuwa kitu ambaye amejaribu kufanya hapa, ameshikanisha vitu ambaye ziendi pamoja. Yule kipofu aliomba kuona. Ndani ya Qur'ani sio kuomba kuona. Qur'ani haisomi kanisa kanisa, inasoma kimsikiti msikiti. 81 Qur'ani. Sikia vile Qur'ani inasomwa.
81 Qur'ani, alafu sherehe inasema.
Tunaenda hapo, ndio maana ambia isomo hivyo wanaposoma. Twende.
Anasoma tu kanisa kanisa. Inasema moja, alikunja mtume paji na kugeuza uso, kwa sababu alimjia kipofu.
Aha. Aha. Naam. Mhm.
Na nini kilichokujulisha ya kuwa huyo sahaba kipofu anahitaji mawaidha mapya?
Aha.
Labda yeye atatakasika kwa kusikia mawaidha mapya.
Ndio. Tulia sasa. Ndani ya Qur'ani unapoisoma aya, Mr. Malo, unapoisoma aya, sisi Waislamu tumefunzwa kuna kitu kinaitwa sababu nuzul. Kwa nini aya iteremke? Kwa nini hii aya ishuke kwa mtume kimwambia haya maneno? Sasa piga maelezo yake.
Maelezo yake inasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa na wakubwa wa Kikureshi,
Na. Mhm. Aha. Na. Yaani mtume alikuwa sio kipofu, alikuwa mkaa. Si kwamba alikipita kama vile ulivyoelezea, alikuwa amekaa na wale mabozo wa Kikoresho, wale matajiri. Aha.
yani kama kwa mfano umekaa na Ruto sasa, akaja mtu anakutafuta.
Na wewe soma.
Alikuwa amekaa na wakubwa wa Kikureshi,
Alikuwa amekaa na viongozi wa Makureshi.
viongozi wa serikali, yu katika kuwalingania dini
Na anawaeleza maneno ya dini taratibu tu. Ehe.
kwa hima kubwa, na akahitaji akitarajia kuwa hao wakubwa wakisilimu wao na wanyonge wao watafuata.
Asante. Ehe. Na wale, yaani akisilimu Ruto ni wangapi watasilimu katika Wakalenjin? Wengi sana.
Wengi tu, wengi tu.
Because ameona kiongozi amesilimu. Hiyo ndio ilikuwa lengo. Endelea.
Sababu wengi walijizuilia kwa kuwaogopa hao wakubwa wao.
Unaona, twende.
Wakati huo akatokea kipofu mmoja,
Wakati huo akatokea kipofu kule Kuja na pekua pekua watu napita.
Akatokea kipofu mmoja aitwaye Ibn Ummi Maktum.
Maktum.
Ibn Umm Maktum alipofika na pasi
Twende. Ehe. Pasina kujua.
kujua kuwa mtume ameshughulika, akampigia ukelele yule kipofu,
Hebu sikia. Kipofu hana habari because haoni kitu gani kinaendelea. Akampigia kelele mtume akisemaje?
akampigia ukelele akisema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nifunze na mimi, nifunze na mimi,
Na ehe, fanya nini? Sio niponye, sio niponye. Wamalo, sikiza Kiswahili hicho, sio niponye. Andiko umeitoa kwa Yesu, ule kipofu sema niponye nione, lakini ule sema niponye, la anasema nifunze.
nifunze na mimi katika aliyokufunza Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo alisikia mtume akizungumza, hakuomba kuponywa, aliomba kufunzwa. Baada ya kusikia hivyo, mtume akashangaa, na huyu anatokea wapi tena?
Na akamkariria haya maneno
Kisha akarudia kukari.
haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alikuwa na pupa la kusilimu wale wakubwa, alimfanyia uso yule kipofu kwa kumharibia kazi yake, wala asimsikilize.
Aha. Na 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 Hebu tulia. Kwa hivyo hapa kipofu umeshikanisha vitu mbili asiendi. Wa Yesu alikuja kuomba si nifunze, niponye. Wa Muhammad si niponye, nifunze. Hali ya kuwa mtume anafunza. Kwa hivyo ni vitu mbili umeshikanisha, asiendi. Ya pili, kosa kubwa ambayo unaliona kwa mtume, kwa sababu kakunja uso ndio shida yako. Lakini hebu sikia 23:19 Mathayo, alafu nikupatie maiki.
25 23:19 Mathayo.
23:19. Hey.
23:19 Mathayo.
Yaani mtume kunja uso haimtoi daraja kwamba hafai kufuatwa. Hebu sikia hiyo.
23:16 Mathayo 19 inasema 23:19 Mathayo, nimeiona inasema vipofu vipofu ninyi, maana ni ipi?
19. 29, 23 10 19 23
Na 9 19 aya 19:23 inasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
23. Ehe. Ndiyo. Asante.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ehe. Ehe. Maliza.
Wanafunzi wake waliposikia, walishangaa mno, wakisema, hivi basi ni nani awezaye kuokoka?
Ehe. Wakamuuliza Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho akawaambia,
Mpe. Mpe. Yesu akafanyaje?
akazia macho.
Aliokazia macho. Unajua maana ya kukaza macho?
Sasa macho ni kukunja.
Eh. Siku pamoja eh? Ina maana Yesu hafai kufuata kwa maana akakunja ama akawakazia macho.
Wewe usibadilishe. Wale alipowaambia walikataa kuokoka. Pale pale
Subiri kidogo. Andiko iko hivi. Yesu aliwaambia itakuwa ngumu tajiri kuingia wapi?
Unajua tajiri?
Tuone vile pointi si tajiri. Yaani pointi ni kwamba Yesu anawaambia ni ngumu tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Ni rahisi ngamia kupenya katika shimo la shindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia wakauliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Wanafunzi waliposikia hivyo, Yesu akawakazia.
Akawakazia macho.
Akawakazia nani?
Akawakazia macho.
Akakazia nani?
Akawakazia wanafunzi.
Swali, hafai kuitwa mtume kwa maana amekaza macho? Hiyo ni kosa?
Si kosa.
Tulia sasa. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani, wakati mtume alikuwa anafanya dawa anawalingania watu, akaja kipofu, mtume akamkazia nini?
Akamkazia. Sasa Kidogo
Twende polepole. Akamkazia nini?
acha nikate kidogo kwanza ndio uendelee.
Sawa sawa.
Hao walikuwa wanafunzi wako na macho wanaona, na yule kipofu haoni.
Naam. Naam.
Kipofu akipiga kelele haoni.
Naam. Alikuwa anapiga kelele afanywe kidogo. Alikuwa anapiga kelele afanywe nini?
Afunzwe.
Sio ufanye nini?
Mtu akikwambia jifunze anamaanisha nini?
Twende pole pole. Wa Yesu nifunze ama niponye?
Wa Yesu niponye. Ndio.
Si afanye nini?
Si afunzwe.
Kwa hiyo kama ni kufunzwa, kama mtume, kama yule kipofu alikuwa anahitaji kufunzwa, na pale mtume alikuwa anafunza.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo alikuwa haja yake ya kuja akae chini, asikize na wale ambao wanaesikiza.
Eh. Angalia, wacha nikwambie kitu kimoja.
Ngoja kidogo, kwani mtume ngoja, kwani mtume hapo alikuwa anafanya kazi gani?
Angalia. Mtume pale pale
Wakati kipofu anakuja, mtume alikuwa anafanyaje?
anafunza, afunzwe.
Na kipofu anataka afanyaje? Kwa hivyo alikuwa akae afanye nini?
Sasa anakaa anaona, anaona
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, alikuwa anasema nifunze na kwa hivyo alikuwa akisikia watu wakifanywaje?
nifunza na mimi. Wakifunza wakifunza.
Kwa hivyo alisikia watu wakifanywaje?
Sasa kidogo kidogo, angalia kidogo kidogo, kidogo, usinikate.
Lakini ngoja kidogo, subiri, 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 ngoja kidogo. Naam,
Wewe kipofu, nimekuja nimekuja, nasikia sauti wanafunza na sioni.
naam, aha,
Wewe ni halimu yake kutuma mtume mmoja ama yeyote akuja amchukue ampeleke wapi kwa mafunzo.
ampeleke wapi? Hebu wewe Mr. Wamalwa, nasema hivi, yule kipofu akisikia mtume akifunza, kwani alikuwa wapi?
Yes. Nani?
Hiyo kipofu akisikia mtume akifunza, kwani kipofu alikuwa wapi?
Ile kipofu, ile mtume.
Huyo kipofu alikuwa wapi?
Sasa alikuwa pale hawajataja alikuwa wapi? Pale hawajataja alikuwa wapi kwanza?
Na ngoja kidogo, na alisikiaje kwamba mtume anafunza?
Alikuwa anapita.
Ina maana alipata nini?
Alipata habari.
Na akasikia mtume anafanyaje?
Anafunza.
Akasema nifunze na kwa hivyo alikuwa akae chini afunzwe na nani?
Na mimi. Sasa swali langu,
Kwani kufunza lazima ufungue macho ndio afunze?
swali langu, mimi kipofu sioni na nataka nifunzwe, na wewe ndio unafunza.
Naam. Naam. Hebu kidogo. Kwa mfano, ngoja, kwa mfano mimi naona hapa. Sasa hivi tunafundishana. Atokee kipofu, hakuja simame hapa na anasikia masipika. Anafaa akae kando asikize ama akuje kuniambia nifunze mwalimu, nifunze. Mimi naendelea kufunza.
Anastahili wewe mwenye unafunza, anapopiga kelele hivyo, utume mzee mmoja ama mwamini mmoja amchukue na amkalishe wapi?
Aha.
Kwa sababu haoni.
Subiri. Shida ni kuona au ni kusikia? Shida ni kuona au ni kusikia?
Shida. Sasa haoni hata anafanyaje kwa mguu.
Ngoja. Hebu subiri kidogo. Hapo si lazima mtume atumane. Hata waliosikiza waweza kumsaidia, kama mwingine akamwambia kaa sikiza hapa. Lakini ngoja, kosa aliyefanya pale ni ile kelele aliyopiga wakati watu wa contention kusikiza maneno.
Haya.
Hata wacha wewe Ruto akizungumza atokee Mkenya na anajua huu ni Mkenya, ampige kelele, askari mara moja amchukua tia ndani. Kwa maana nini? Amekosa adabu kwa kiongozi azungumza, anapiga kelele, anafaa kukaa na asikize.
Polisi, usichukue polisi usema atakamatwa. Kitu cha kwanza, kama ni kipofu atamuelewa. Iko tofauti na mtu mwenye anaona.
Nakwambia hata kama anaona amefanya kosa kama hilo, anatiwa ndani. Kwa nini atiwe ndani?
Kwa nini?
Kwa nini atiwe ndani? Kwa maana amevunja heshima ya kiongozi akizungumza. Ilikuwa kama anasikia, asikie mahali alipo. Lakini ngoja, baada ya kutokea hayo, pia Mwenyezi Mungu alizungumza akamwambia Mtume, inafaa pia yeye umfunze, usimwangalie kwa jicho mbaya. Si kwamba aliangaliwa tu. Ili huyu jua kwamba Mtume alifanya kosa, Mungu aliingilia kati akamwambia Mtume pia ako na haki ya kufunzwa.
Aha.
Lazima naye mfunze.
Sasa mbona
Ndio Mtume akaulizwa, wewe utajuaje huyu hataongoka hawa wasiongoke? Kwa hivyo pale pale Mwenyezi Mungu alikuwa ameshamrekebisha. Kwa hivyo si kosa hilo.
Arekebisha nani?
Mtume.
Haya, hapo tumeelewana.
Tumeelewana vizuri?
Haya, twende.
Tumeelewana vizuri?
Twende.
Haya,
Nipe faida 7, sababu 10 za kumfuata Muhammad katika Biblia na katika Qur'ani.
sasa wewe Wamalwa, ngoja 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 ngoja.
Leo najisilimu kama utajitolea hivi.
Wamalwa, wewe unachanganya watu.
Yes.
Ngoja kidogo nisikize kwanza.
Sichanganyi mtu.
Ulipokuja nilikuuliza, naomba kama kuna jambo lote iliyobakia tuanzie pale. Sasa hii faida 7 na faida sijui 10 unaitaka, wakati huu tuko naye hauwezi kutosha.
Angalia mwalimu.
Yaani ngoja, ulipoingia nilikwambia ile mambo yote uko naye, hebu ilete mapema, tuanze kuizungumza mapema kabla wakati. Wewe ukaingia kwenye topic zingine. Sasa saa hii wakati imebakia dakika 5 kuadhiniwa tena kuswali, unaomba mambo 7 ya kwa nini umfuate mtume.
Sasa mwalimu, mwalimu, nakuomba kitu kimoja.
Hebu nikupe 2. Naam.
Hapo jana tulipotoka hapa Swali nilikuachia ya kwamba faida saba sababu 10 za kufuata Yesu kwa za kufuata Muhammad, na leo leo kama utatoa ushahidi wa kutosha nitavaa ile kanzu leo leo.
Kweli eh?
Kweli.
Mimi nakupatia faida moja ambayo imebeba zote, mpe huyo. Faida moja tu ambayo hiyo sura zote imebeba, mpe huyo.
Haya, karibu sana.
Yaani hiyo faida zote saba unataka nakupatia aya moja imebeba zote. 43:68 Qur'an.
Kwani hakuna shule za vipofu? Sio tunafundisha vipofu shule na wamesoma.
Twende mwalimu wangu.
Alafu 9 ukumbushe, labda wameleta 9:14.
Haya.
Qur'ani 43:68.
68.
Kumbusha 9, huenda amekuja na 9. 43:68. Nasema 43:68 Qur'ani, kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Anataka faida kwa nini amfuate mtume? Hiyo ukishapata utaki ingine. Twende.
Nasema enyi watu, enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtapata huzuni.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambaye duniani waliziamini aya za Mwenyezi Mungu, na maana Qur'ani,
na walikuwa Waislamu kamili,
walimfuata mtume wakawa dini yao ni Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mpe wa Malwa. Qur'ani inasema mtu yoyote aliyemwamini mtume na akaamini kitabu aliyepatiwa, siku ya mwisho Mungu anamwambia asiwe na hofu yoyote, aingie wapi?
Peponi.
Ambapo ni wapi huko?
Jehanamu.
Eh?
Peponi ni wapi?
Kweli wewe ni Mluya.
Peponi ni wapi?
Ngoja kidogo.
Peponi ni wapi?
Kiswahili. Sio, ngoja peponi.
Peponi ni wapi?
Paradiso.
Paradiso.
Paradise.
Ingekuwa paradise hawangeita mambo pepo. Pepo na paradise iko tofauti sana.
Hebu subiri. Hebu mpe huyo.
Hata
Mpe huyo. Hebu sikia Yesu anaenda wapi? Huyu bwana kumbe hapa kuna shida kubwa. Tunajaribu kumfunia maneno, kumbe Kiswahili ndio shida wa malo. Kiswahili kumbe uelewi. Hapa Kiswahili hutalipa tuition 500 per day. Maandiko Biblia na Qur'an takufunza bure, lakini Kiswahili utalipa tuition. Hakuna mambo ya bure hapa. Mambo ya bure na Kibaki huko iliisha. Wakati wa Ruto lazima ulipe tuition. Kiswahili kumbe hujui. Pepo sio pepo wabaya. Hebu soma andiko leo hii.
Inasema ni Marko ama ni Luka hiyo?
Now, ni kitabu cha Luka. Leo
Leo utakuwa nami peponi. Yule mfungwa aliyesulubiwa kwa mkono wake wa kushoto akasema, ewe Yesu, ewe Yesu.
23:43, kitabu cha Luka haraka haraka.
23:43.
Now,
23:43.
haraka haraka twende. Now, kisha akasema,
Inasema kisha akasema, ewe Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
nikumbuke Yesu utakapoingia katika ufalme wako.
Ndipo akamwambia, amini amini nakwambia leo hii
Leo akamwambia leo hii
utakuwa nami peponi.
mpe. Yesu asema anaenda wapi?
Peponi.
Kama Yesu anaenda wapi?
Peponi.
Peponi ni motoni.
Peponi.
Yesu anaenda kwa motoni. Haya. Kumeadhiniwa,